Kutoka Mwanza turejee hapa jijini Dar es Salaam ambako watu zaidi ya 300 waliojitokeza kutibiwa ugonjwa wa macho bila malipo katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, wengi wao wamegundulika kuwa na tatizo la macho. Zoezi hilo la huduma ya kupima macho linatolewa bure na hospitali ya Herbert Kairuki kwa wakazi wa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni kumbukumbu ya miaka 18 ya muasisi wa hospitali hiyo Dr. Robert Kairuki. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Wazee kwa vijana wamejitokeza katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam kupata huduma ya bure ya upimaji wa macho. Daktari bingwa wa ugonjwa wa macho Mustafa Ali amesema wamepata wagonjwa wengi wa macho tofauti na matarajio yao.
Matatizo yako ya aina tofauti tofauti, wengine wana tatizo kubwa sana, wengine tatizo miwani tu, lakini wote wanahitaji huduma kweli kweli, na asilimia kubwa wanaokuja kwenye kempu hiyo hawana jinsi nyingine ya kusaidiwa, yani hawana bima ya afya, hawana ndugu, sometimes hawana jinsi ya kutibiwa. Shida ni macho. Asilimia kubwa watu wanachelewa sana kufika hospitalini. Asilimia kubwa watu wanafikiri kuto kuona ni uzee tu, au siwezi kupona sasa ni uzee tu, lakini kuna tiba na teknolojia ipo juu. Sasa hivi tunaweza tukatibu vitu ambayo zamani ilikuwa haiwezekani. So shauri yangu kwa watu wasikate tamaa bila kuambiwa na daktari kuwa haiwezekani.
Mmoja wa wagonjwa ambaye amejitokeza kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo, Sofia Mende, amesema amekuwa akisumbuliwa na macho lakini alikosa fedha za matibabu.
Kuishukuru sana hiyo hospitali ya Kairuki, yaani hatuna jinsi la kusema kwa kweli, tunashukuru sana na kwa furaha sana, tumefurahi sana.
Kwa upande wake, afisa habari wa hospitali ya Kairuki Alpha Juba amesema baada ya kutangaza huduma ya kupima afya ya macho bure, wamegundua watu wengi wana matatizo ya macho.
Sisi katika hospitali yetu tunatoa huduma ya kupima afya ya macho bure. Tuko katika kumbukizi ya muasisi wa shirika Profesa Herbert Kairuki. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukashiriki na jamii inayotuzunguka kwa kuweza kuwapa huduma ya kupima afya ya macho bure, na atakayekutwa na tatizo ambalo linahitaji kupatiwa miwani ya kusomea tutampatia, lakini pia atakayehitaji kufanyiwa upasuaji, labda na mtoto wa jicho au ana kitu kingine chochote ambacho anahitajika kufanyiwa upasuaji atafanyiwa.
Kutokana na idadi kubwa ya watu kujitokeza kupata huduma ya macho, uongozi wa hospitali umeongeza siku za kuhudumia wagonjwa wa macho kuwa 4 badala ya siku 2 zilizopangwa awali. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.